Kazi yote ambayo naweza kaifanya. Nikasema da, hapa cha kufanya hapa. Kwa sababu ikafika mpaka usiku saa muda wa kulala, nikasema da, acha tu Mungu tu. Mungu tu basi, mwache tu Mungu, nikalale tu hivyo hivyo, sina jambo. Umeona? Ile inaingia kwenda kulala ndani sasa, nimeingia ndani, nimewasha taa, nifunge yaani nifunge saa mlango sasa. Nigeuke nyuma kwa sababu taa iko tu mlangoni. Tunakuta sasa kuna sinia. Ile sinia lilikuwa limefunikiwa. Liko mezani. Sasa nikasema hili sinia limekujaje hapa? Mbona mimi sikuacha mazingira haya wakati naondoka? Hili sinia ameweka nani? Mbona mimi hapa humu ndani funguo nao mimi tu moja. Funguo na funguo nyingine sawa, kuna demu mmoja hivi, huyu ni demu wangu tu sijamuoa. Lakini mara nyingi yeye anaenda kwenye mishemishe zake huko, mara nyingi huwa anashindaga na nani mkoani Mbeya pale. Umeona? Na kama anakuja anapokuja huwa mara nyingi huwa ananipigia simu, bwana mimi nakuja leo. Umeona? Nikasema hawa amekuja yeye ghafla ndo amefanya mambo mazingira. Nimekuja kufunua nikakuta kuna kuku mzima mule. Kuku mzima kachumbari nini. Alafu hapo ukiangalia nina njaa, nikasema ah, hivi nani kaweka? Ikabidi niulizie majirani kwanza pale. Jamani, kuna mtu ambaye umeona kaingia humu ndani? Kwa sababu wenzangu wale wameoa kwa wake zao mara nyingi huwa wanashinda shinda sana pale. Wakasema hamna mtu ambaye tumeona ameingia humu ndani zaidi yako wewe. Umeona? Hamna hata mmoja aliingia humu ndani. Nikasimulia mbona mimi nimekuta mazingira na akasema acha uongo ne. Umeona? Mazingira wamepanga umeweka tu mwenyewe labda. Umeona? Lakini si ajumuna mtu yoyote hapa. Ikabidi nipigie simu sasa yule mwanamke ambaye mimi niko naye. Pigia simu mwanamke naye ananiambia, wewe mimi ningekujaje huko nisingekupigia simu nitakujaje bila taarifa? Hapa ndo nikachanganyikiwa nikasema da. Sasa mimi nitakulaje vitu ambavyo mimi njaa kweli kwa nyuma kweli, na mtu ukiangalia ni kuku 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 kuku, ukianza kumsimulia kuku na maana unaanza kuifikiria mpaka ladha yake jinsi ilivyo.
Kuku na nini?
Alikuwa tu ni kuku tu na kachumbari kachumbari nini. Unajua yani kuku ni yani kuku mzima kabisa yule ambaye sio ambaye anaishi, yule ambaye amekaangwa safi nini. Basi mimi ikabidi nichukue nili msosi ule, kwa sababu nilivyosema majirani, nikasema bwana kama kweli mazingira bora waishi chakula usile. Umeona? Ila kama umeweka mwenyewe kula, lakini najua tu wewe utakuwa umeweka mwenyewe. Nikasema hapana jamani. Basi. Asili naongea nao nje, nasema ngoja nivichukue tu nende nikavitupie huko kwa sababu mimi yote mtu aliyeweka. Ile narudi of course sikuvikuta.
Kwa hiyo kukuta nini?
Sikukuta kuku, sikukuta sinia.
Kwa hiyo kukuta plain.
Hamna kitu, ngula tu meza yenyewe tu.
Kwa hiyo vikapotea yani.
Vikapotea yeye. Sasa nikasema hapa ngoja kwanza tu basi. Sasa nikaa naogopa mpaka kulala sasa kwa sababu mazingira yale kitu umekiacha mara tena ukioni, mara umekuta ukiweka. Nikasema hapa mazingira yanakuja haya. Basi mimi ikabidi tu nilale ile sasa kimawenge sasa naenda kulala wapi sasa wakati ndio chumba changu sasa. Ndamwachia nani nikimbie niende wapi? Umeona? Hapo nirudi nyumbani hapa nikasema nyumbani hapa tulikuwa so fresh tena nikalala hata nyumbani wakati nishapanga. Ikabidi tu nilale. Umeona? Siku nyingine tena malolo tena kanitokea tena mwingine tena. Maana nisikia watu wanaita dirishani. Mara siku nyingine nasikia watu dirishani. Mara niwashe taa labda niwashe taa nimulikie labda ili nitoke nichungulie dirishani au nitoke nje nikachungulie. Umeona? Nakuta yaani kitanda kile, yaani kitanda kama kimewekwa kilikuwa kimekaa kutani kama hivi. Nikajikuta kile kitanda kipo katikati ya chumba. Yaani nimelala kipo katikati ya chumba, afu kile chumba kile. Yaani pembeni pembeni humu sasa humu kimezungushiwa mishumaa.
Kitanda kipo katikati ya chumba afu kimezungushiwa mishumaa.
Mishumaa. Alafu kuna mtoto mdogo alikuwa amekaa kitu kama kafanya hivi hivi. Kitu kama alikuwa anafanya anaomba dua fulani hivi.
Na wewe unamfahamu?
Simfahamu. Sijawahi kumuona. Alikuwa amevalia tu mavazi meupe. Sasa ile siku sasa ile kabla hata kutamaki vizuri, kutamaki nikakuta taa ile imezima. Sasa ile taa ile ilivyozima, baadaye tukasema ngoja niinuke nikaiwashe. Nikakuta kama vile kitanda kile hakipo tena katikati, kama vile kimekaa sehemu yake, alafu switch ile nikaa naifikia nikaiwasha. Baada ya kuiwasha ile switch ile, kuangalia mwanga nikakuta kitanda kimekaa vile vile na mazingira yale ambayo nikaona mwanzo akawa yamepotea. Umeona?
Imekuwa mishumaa kila kitu kwa mkiona kipo tena.
Vyote vikawa vipo. Umeona?
Ndio hivyo, na mazingira mengine labda ambayo yametokea tokea, yani story kiufupi ndio ilikuwa hivyo, yani story kiufupi ndio ilikuwa hivyo. Baadaye nakumbuka nilikuwa nimekaa na mtangazaji wa King Paul TV. Alikuwa ananioji, tulikuwa mumu ndani. Akawa ananioji, vipi unaendeleaje? Anakuja kunipa pole nini? Umeona? Akawa na siku ile wakati anakuja alinikuta, I say, matukio mengi sana. Yani ambayo yametokea niko na yule mtangazaji. Matukio mengi sana yametokea kwa sababu tunafanya kata anioji, nipo nje tumekaa kwenye kiti, ananioji. Ananioji, ananioji, ananichunguza, nikamwambia bwana mtangazaji, hii issue hii ambayo ninakuwa naongelea hii, mimi nishapigwa marufuku nisiongee. Umeona? Nimepewa masharti. Kwa hiyo nikiongea mimi najaribia mimi kama mimi. Umeona kuna mawili, naweza kupoteza maisha au nikapata kitu ambacho sio kizuri. Akasema hamna bwana. Mungu yupo bwana, watu ongea hii, watu usikize maoni yao, kama kukuombea akuombee, kama kukupa ushauri akupe ushauri. Akasema lakini baadaye nikaanza kusema ni wewe ngoja tu niongee, kwa sababu anasema mficha maradhi kifo muumbua. Naweza nikakaa kimya bado nikadhulika. Naweza nikaongea nikadhulika, kwa hiyo ikawa ni yale yale. Ikabidi tu nimwambie.
Lakini
Asile wakati endelea kumfungukia, nimemfungukia mpaka mwisho, nishamwelekeza kila kitu. Baadaye sasa akaniambia je, basi watajie namba za simu watazamaji ili wakupe hata ushauri, labda kuna mwingine labda hapa anaweza kama mshauri kwako au anaweza kukusaidia kimawazo. Umeona? Au anaweza kukusaidia pengine labda anaweza kawa labda ni mchungaji au ni muumini au ni mtu mwenye imani kali akakushauri vizuri, labda ile shida ukaachana nayo. Umeona? Kabidi nitaje zile namba. Ila nikitaja zile namba zile, nikitaja ile namba zile, kila ninapofika mwisho ile namba ile, kuna unga ulikuwa unanimwagikia, nilikuwa sielewi unatoka wapi. Kwa sababu nikimalizia ninaona ule unga unanukia, sasa unga vipi?
Na mazingira yao pembeni labda palikuwa pana unga au palikuwa hapana?
Hapa ilikuwa hapana unga kwa sababu ilikuwa tu ni sehemu tu ambayo ipo tu open tu ambayo yani tulikuwa tumekaa tu yani kwenye ukuta hivi, tumekaa tu hivi, lakini ni sehemu ambayo yani kwamba kufikiria kwamba kwanza kulikuwa hakuna mtu yeyote, kulikuwa tuko wawili tu. Umeona? Japo chunguza chunguza wapi huku na huku wapi, lakini hatukuwa na mazingira ambayo unga ulikuwa unatokea wapi. Lakini unga ulikuwa kama vile ulikuwa unatokea juu. Baadaye na sio kwamba unga nilikuwa naona peke yangu, hata mtangazaji pia alikuwa anauona. Naye pia alikuwa anaushangaa kwamba unga umetokea wapi. Kwa hiyo katika kutafuta ulikuwa ambako ulikuwa unatokea, wote tulikuwa tunatafuta pamoja. Kwa sababu kila mtu sasa akawa amini sasa. Unaona? Sasa basi bwana achana nao bwana, inawezekana tu pengine labda upepo tu labda hivi na hivi na hivi, achana nao. Ehe, watajie namba tena wasikilizaji. Kila nikitaja nikifikia tu mwishoni namwagiwa, nimwagiwa kama unga ule nimwagiwa mara nilivyomwagiwa mara pili. Hapa nikasema hapa sipo inabidi sana nikimbie, na naye mtangazaji naye akachanganyikiwa na mimi nikachanganyikiwa. Kwa hiyo tukajikuta sasa wote tunakimbia sasa. Unaona? Yaani ndio kiufupi ndio ilikuwa hivyo.
Kuna kitu hapa nakiona hapa. Kile kama cha mangongoti si kile inakuwaje? Kile pale. Hebu tuzao tukione sisi. Chukua vitambulisho vya watu.
Ah, kinyago hicho.
Hicho hapo.
Ah, I say.
Hebu kitoto.
I say, hicho kinyago bwana.
Hicho si ndo ambacho unavaa hicho.
Kinyago ndio nilikuwa nakivaa kweli. Ila sasa kinyago bwana ni historia ndefu sana kwa sababu kinyago hiki kwa sababu watu wengi sana walinishauri bwana, hii kazi achana nayo kwa sababu nilipigwa simu na watu wengi of course. Hii kazi sio nzuri, achana nayo, itakupa matatizo hivi na hivi na hivi. Na mimi nikiangalia ni kweli nikawa ni matatizo nishapata. Ikabidi nichukue ile miguu, nichukue pia na nichukue miguu, yani nichukue vitu vyote ambavyo nani mule. Ikabidi nichome moto. Sasa kinyago mimi nakishangaa ni kila yani kila nikija nakikuta.
Kile pale.
Alafu kuna muda yani hata kukishika naogopa kile kinyago.
Kwa nini?
Sababu sasa mimi vyote nishachoma moto.
Sema kipo pale.
Alafu nimeshachoma moto kama mara mbili, mara mbili nzima. Labda sema labda nijisahau labda katika kuchoma labda hiki kikabaki labda nikakisahau hapa. Nikichukua tena labda nikichoma tena moto. Nachoma tena moto kabisa. Na kija humu ndani kweli kwenda kuna nakuta hakipo. Yaani kile kuna mizunguko yangu nikitembea tembea nikirudi nakuta kiko tena pale pale.
Yo.
Yaani I say.
Ah, Sema balaa.
Yani I say, yani afu haya mambo yani haya, yani kipindi ambacho nilikuwa nimeombewa na mchungaji kwa sababu alisha alikata kabisa. Na mimi kweli hiyo wakanipigia simu, bwana vipi unaendeleaje? Nikasema jamani mimi nimepona sasa hizi. Umeona? Naendelea vizuri, Mungu anasaidia. Umeona? Mungu anasaidia eh. Ah, kweli wengi kashukuru Mungu kama kweli unasaidiwa, Mungu anakusaidia basi ni vizuri basi. Sawa sawa. Nimekaa. Lakini naona kama vile malolo yameanza kurudi tena, ndo kama hivi sasa, kama hiki kinyago cheki kinarudi tena. Yani nilichoma moto lakini bado kinarudi. Umeona? Alafu bado tena kuna malolo tena mengine ambayo nakuwa napata usiku, ndoto za ajabu na weweseka. Yaani da.
Ukilala mu?
Eh, kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga sasa katika kutokana na hii hapa issue kidogo nikayumba yumba, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kazi yangu mimi, yani ndo kazi ambayo nilikuwa nifanya mimi kuniingizia kipato, ndo nilikuwa napata hela ya kula. Umeona? Hela nilikuwa nalipa mpaka kodi, umeona, kupitia hiyo kazi.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya maisha gani?
Yaani sasa hizi I say, yani mimi sasa hizi nipo tu. Sio yani sina shughuli maalum kwa sababu nikipata tu dili lolote lile ambalo nili mimi napiga tu fresh. Umeona?
Naona hata simu hauna, maana kukupata ni kwa mbinde sana.
Yaani sasa hizi mimi ndo hata simu sina kabisa kabisa kabisa. Yaani sasa
Tumehangaika sana kukupata je.
Da I say. Pole sana.
Ah, nikupe pole sana wewe kwa sababu umepitia mkasa mzito sana katika maisha yako.
Da I say. Kweli ni changamoto.
Na vipi kuhusiana na mazoezi, na maana yanaendelea mpaka sasa au yashaacha?
Ah, sasa hizi bado yanaendelea yani ndio kama hivyo ndoto za ajabu ajabu na vitu tu usiku, yani nakuwa na kama naviona kama viko yani vipo tu ambavyo sivielewi.
Ushazunguka hapo kwa wataalamu?
Yani kwa wataalamu zaidi kwa yani kwa sababu nimeenda tu kwa huyo mchungaji ndio alikuwa amenisaidia ndio kidogo kashatuliza. Ila kwa sasa hivi bado sijaenda kwa sababu hii issue hii hata mama pia sijamwambia kwa sababu naye hajui bado, kwa sababu unajua kabisa nampa tu pressure, nampa tu mawazo tu. Umeona? Kwa hapa ni kama ni kuhangaika basi nitumie tu njia nyingine kwa sababu mamangu mwenyewe ana mawazo kibao, familia yenyewe ndio hivyo namtegemea. Umeona, mimi mwenyewe ndio hivyo sasa hizi mishemishe ndio hazieleweki.
Ah, nikupe pole sana kaka.
Da, asante bwana.
Basi sawa, ngoja sisi tukuache na maana hii.
Ah, basi
Tutakuachia namba yetu hapo, siku ukiwa na shida utakuwa unatupigia.
Haina shida basi, nashukuru.
Basi poa ndugu yangu.
Haina shida. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana jamani.
Asante. Okay, mtazamaji wa Fetty Media, kama ulivyosikia mkasa wa kijana Rashidi Ngongoti uliomkuta. Ni hivyo tu, kikubwa tu kumshauri hapo kwa kile ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu kama unavyomuona hapo. Dondosha komenti zako hapo, ushauri wowote kwa kitu chochote kile ambacho unaweza kumshauri, utakuwa umetisha sana.